Pambano ambalo tumetoka kulishuhudia ni pambano bora zaidi ambapo limeonekana katika usiku wa mabingwa katika siku ya leo kati ya Yohana Mchanjo na Aidan Mchanja. Kama majina yanafanana hivi, lakini hawa ni watu tofauti tu. Aidan Mchanja anatokea mkoani Tanga na Yohana Mchanjo anatokea Dar es Salaam. Lakini Aidan Mchanja kutoka mkoani Tanga ameweza kuibuka na ushindi wa alama katika pambano hili. Mara baada ya pambano hilo kuisha, mabondia wote hao wamezungumza jinsi ya pambano walivyolicheza kwa ubora na ustadi wa hali ya juu. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Endelea kuwa nasi, tutakujuza kila linalojili katika usiku wa leo.
Yaani kwanza mimi nafanya mazoezi nikijua kwamba niko kazini. Yaani sio kwamba mpaka niambiwe kuna game ndo nifanye mazoezi. Mimi mazoezi nafanya muda wote kwa sababu hata taarifa ya game, yaani ukankuta na silaha ambazo sio silaha, yani sio silaha zake. Hizi silaha zilikuwa za mtu mwingine kabisa, yani ndio maana pia umeona kaenda sana. Na pia nilikuwa nishamuona siku nyingi kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anakuwa anaongea sana. Sasa pia jana nikasema kwamba huyu mpinzani wangu anaongea sana, lakini kesho mimi mikono yangu ndio itaongea.
Pengine Haidari Yohana Mchanja, kumekuwa na tetesi kuwa unamtaka George Bonabucha Skanga Guy. Hii ni kweli ama ni fununu tu?
Hiyo hapo sio kweli, ila tu na mimi kifupi sichagui kazi. Huyo aliyosema kwamba nimesema namtaka kaona kwamba nikipewa naye kazi basi anaweza akafurahi. Sisi tunapigana mashabiki wa furahi. Kwa hiyo mtu akiona kwamba mimi na sio bwana Bucha tu, mtu yoyote nikiambiwa nifanye naye kazi mimi naweza kufanya kazi. Sina tabia ya kuchungulia.
Ugumu wa mpinzani wako ulikuwa wapi hasa?
Mpinzani wangu alikuwa sio mgumu, sema tu mimi mwenyewe nilikuwa namcheleweshea kwa sababu yaani mashabiki zangu walikuwa washaniambia kwamba bwana, hii mechi sisi tushakuzoea unashinda knockout. Sasa hii game sisi hatutaki kushinda knockout. Tunataka uende mpaka mwisho, tunataka kuona burudani kwa sababu hatujawahi kukuona hapa nyumbani kucheza raundi mpaka mwisho. Kocha wangu mimi hata siku ambazo ni za mazoezi ambazo sio za mazoezi, tukiona kwamba tumefanya mazoezi ya nguvu tumechoka, basi tunaweza kufanya mazoezi ya kupiga story kwamba hivi jabu inatokaje na ikitoka kwako ikatue vipi kwa mpinzani, na mpinzani akiweza kutoa kwake tuifanyie kazi gani.
Na dogo amecheza vizuri, ameonyesha uwezo wake fresh, na mimi nimecheza na watu wote wameona ngumi nilizozicheza. Ila kwamba kingine alikuwa ananisumbua sana sababu ni mfupi sana. Mimi sikutana na bondia mfupi kama Ujanki. Ila vile vile kingine amejitahidi, ameweza vizuri. Sababu mimi ni bondia mkongwe. Na yeye wala hajaonyesha ngumi yote ya kunisumbua mimi kwa sababu hana madhara. Ila nikipenda kumwambia Meja Semunyu, kwanza nikipenda kumshukuru Meja Semunyu kuandaa hii fight fresh, na nikipenda kushukuru vyombo vya habari, na vile nikipenda kumshukuru kocha wangu Mazimbo chini ya usimamizi wake mzuri kabisa, na nikipenda kumshukuru mamangu mzazi. Pia nikipenda kuambia mapromota au Meja Semunyu, mimi nilikuwa naomba hii mechi irudiwe Dar es Salaam nyumbani, itakuwa vizuri sana akirudia nyumbani, hata ikiwekwa title itakuwa fresh. Na waahidi mashabiki zangu nitaonyesha kazi nzuri, nitafanya vizuri.
Mchanjo, jana ilitanabaika kwamba leo itafahamika jina halisi na Mchanja ameshinda. Uko tayari kubadilisha jina kwenda katika jina halisi la Mchanja?
Mimi sasa mimi ni Mchanjo, yeye ni Mchanja. Kwa hiyo masuala ya kubadilisha hiyo inakuwa yani no kabisa, sababu hiyo Mchanjo ni jina la ukoo, na yeye mimi ni mtoto wa juzi, yani huyu ni mtoto wa juzi. Mimi ni mkongwe kwa anayejua ngumi. Mimi nishapiga bondia wa kongwe wengi sana. Kwa hiyo yani Mchanjo ni jina langu la ukoo, na kina Mchanjo tupo wengi, nadhani wanayefahamu wanatujua. Kazi kazi.
Kuna haja ya kufanya DNA? Kuna haja ya kupima DNA ili ionekane labda ni ndugu ama ni nini?
Fresh nyinyi tumkiamua tu.